Toka Mwenge hata ulivyofika mwaka jana na mwaka huu vitu viwili tofauti. Ambao vitu vya mwaka jana nilienda nikadesign vitu fulani ambavyo nilivyoenda pale ambao watu walivipokea kwa mikono miwili. Ila mwaka huu 2023 nikakaa nikawaza nikasema da, mbona nipatia yani kichwa changu hakipaa, yani hakina akili hata kimoja. Naingia na kitu gani pale endapo mashabiki watakipokea kitu kile. Nimedesign yani usiku mzima sijalala, nikasema da, pale naingiaje pale? Endapo kila mtu DJ sijajua amejipangaje pale na pale kuja kitu gani. Nikakaa nikawaza, nikajua kitu kimoja kwamba mbona mtaani humo kuna watu wanapita wanauza wengine chumvi, wengine wananunua chuma kwa lambalamba. Sasa kwani hii mbona vipi, mbona hii naweza nikai design afu nikaenda pale ambao vitu vikawa sawa. Ni kweli. Nimeenda studio saa 10 kama sikosei, majira saa 10, nimetoka pale saa 12.
Ndio siku hiyo ya Mwenge
Ndio siku ya Mwenge. Nikasema da, lambalamba kwa makolombe, lambalamba kwa chuma. Chumvi kangomba 500, sado buku ya kunoga sana. Embe 300 200, moja 100. Ah, kweli nimedesign pale basi. Nilipofika pale lambalamba kwa makolombe, lambalamba kwa chuma, kweli watu uwanja mzima wa Bomani. Kwa solo waheshimiwa watu wote waliruka.
kaitika. Ina maana watu hawakutegemea kwa kitu ambacho ulifanya.
Yaani watu wakutegemea, afu kitu ambacho nilivyokuja kukileta mimi pale kimeonekana kwanza kitu cha furaha, afu kitu cha ajabu. Na kwa hiyo watu wote wamefurahi. Na hiyo fikiri sasa hivi hata kama utakapopita kwenye muziki wote lazima usikie lambalamba kwa chuma, lambalamba kwa makolombe. Ila vyote nimevileta mimi.
Okay. Kumbe sample hizi watu huwa mna design tu. Zote hizi ambazo tunaona mnazipiga ni sample ambazo huwa mnazidesign tu. Kama DJ ameamua labda kufanya kitu fulani hivi, kwa anakaa anafikiria, ana design, unaenda studio, unakutana na producer ambaye anafanya hicho kitu.
Yeah.
Okay. Popo, wewe ni miongoni mwa watu ambao umefanya kazi nyingi sana na watu wanatamani sana kufanya kazi, lakini wengi wanasema kwamba kwenye shughuli hizi za watu hususan mipeano, asema Popo bwana, unaweza ukakubaliana naye kitu fulani labda kwenye shughuli yako, atakuja kupiga mziki na mwisho wa siku usimuone na mziki usiuone kabisa. Hii inakuwaje Popo?
Hicho kitu sio kweli. Siwezi na sijawahi kuchukua hela ya mtu ambapo muziki usiende kwenye sherehe. Ile inatokana na mambo mawili kati ya maelewano kwangu mimi na yeye. Ujue yeye anapokuja kwangu mimi tunaelewana kipindi tupo wawili. Ila endapo anaporudi kula hakuna ana mziki, watu majirani ndio wanakuja kuzusha mambo yasiyokuwepo. Leo hii mimi naweza mziki wangu kukodisha 500,000 usiku na mchana. Yeye anakuja kuniambia mimi na 250,000. Naweza nikamwambia kitu kimoja. Hapo kuna mambo mawili. Mimi mziki nakodisha 500,000. Ukinipa mimi 350,000, inawezekana ikatokea kazi ya 500,000. Itakuwaje? Kama utakuwa tayari, kwa sababu mimi nitachukua 500,000 nitakurudishia hela yako au nikutafutie mziki mwingine. Yeye kwa kuwa pale ana shida, anasema sawa, utanitafutia mziki mwingine au utaenda kufanya kazi huko. Kwa hiyo inapofika siku baada ya siku tatu ninapokuja kumwambia bwana wewe uko wapi, nikutaka nikuletee hela ile au nikutafutie mziki. Basi kijijini anasema Popo mimi amenizingua. Popo amenichanganya. Kumbe maelewano tunapokuwepo tunakuwa wawili na maelewano yanapitaga hivyo.
Okay, makubaliano ya watu wawili na si vinginevyo jinsi ambavyo watu wanafikiria.
Yeah. Yeah.
Na DJ wawili wanapendwa sana mtaani, DJ Popo pamoja na DJ Kola. Umeshakutana sehemu moja, DJ Kola anapiga sehemu fulani na wewe unapiga sehemu fulani. Nyinyi wa DJ wa Kongo ni wa muda mrefu sana kama ulivyozungumza mwanzo.
Yeah.
Umeshakutana katika kijiji kimoja?
Yeah, tumekutana mara kama sio mara 9 hivi. Tumekutana. Kukutana kijiji kimoja, kukutana mziki mmoja, hilo jambo la kawaida. Tunakutana.
Okay, umeshawahi kushiriki kwenye mashindano labda?
Katika mashindano hatujawahi kushiriki katika mashindano yote. Ila endapo tu tunaandaa wasi wenyewe tunakaa tunasema oya, tumekaa muda mrefu sana, kuna sehemu ambazo baadhi wametumisi sisi wote. Kwa hiyo tulifanya kama tunaliandaa bato, twende pale tukapate hela. Kwa hiyo mfano tumeandaa bato, mfano tunaenda kupiga Lulindi, bato mimi na Kola. Vijiji vyote vilivyozunguka pale lazima washtuke. Ndio unaenda kuangalia pale. Na kweli unapata hela. Au naandaa show Morocco, mimi na Kola. Watu wengi tunakuwa tunapata watu wengi sana. Yeah.
Okay. Hivi kwa muda mrefu sasa hivi wewe ni DJ kama ulivyozungumza, ni DJ wawili ambao umekuwa wakongwe wa muda mrefu, DJ Kola na pamoja na wewe. Hivi Popo, inatokea mtu labda anaanzisha mashindano ya DJ, unaweza ukashiriki kushindana na vijana ambao wanachipukia sasa hivi?
Na mimi swala hilo ni swala la kawaida kwangu mimi.
Naweza nikashiriki na naweza swala hilo mtu anayeliandaa naweza kumshukuru sana kwa sababu yani unajua kuna watoto siku hizi wameota mafua karibuni, basi wakipita mitaani wanaongea ongea sana. Ila wakawa wajua kwa baada yao kulikuwa na ma DJ kabla yao. Ila miaka miwili mwaka mmoja hakuna alipoendelea. Ila kutokana na kushindana na mtu ambao mtu sio shindana nao. Mimi kila siku nawaza na inaingia na idea gani mtaani watu wakanipokea. Ila yeye hawazi idea, anasema mimi hapa mtu fulani nitampitaje? Unajua hapo kuna vitu viwili tofauti. Yeye hawazi mziki, yeye ananiwaza mimi. Kumbe mimi nawaza na idea naingiaje mtaani ambao idea mimi ambao watu wengi wataipokea idea yangu. Ndio maana kama muda mrefu sana afu nikija kufanya jambo, na kufanya jambo kubwa, watu hawakutegemea kwamba mimi nitakuja na idea ile pale mbele ya umati ya watu ambao wilaya mzima Masasi, mkoa wa Mtwara wote. Mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, lazima inasumbua lamba lamba kwa makolompe, lamba lamba kwa chuma, vitu hivyo ambavyo vinasumbua. Ila hiyo akili imenikuta mimi peke yangu na nikidesign nikasema nikiingia pale jambo hili litakuwa linakuwa jambo kubwa sana, ni kweli. Au sikutegemea kwamba hao watu watakipokea kitu namna hiyo. Ila nashukuru Mungu watu wamekipokea na mpaka mtaani sasa hivi kila unakopita.
Unaweza ukashindana na DJ alafu anapiga sampo zako.
Wapo wengi sana. Ni hivyo hivyo. Na tena mimi inawezekana hata siku hiyo unaoshindana nao. Maana sio kushindana nao, siku nenda kwenye tamasha hilo, maana pa sio kushindana nao. Yeye ndo anashindana na mimi. Nenda kufanya kazi siku hiyo. Naweza nikaa nika design na vitu vingine, nikaingia na vitu vingine tofauti afu yeye akufikiria. Fika mimi naingia na idea fulani, maana mimi nataka niingie na idea fulani ambayo pale watu wakanielewa. Sio kila siku upiga idea moja na kupo tofauti.
Okay. Popo, kupiga kwako muziki kwa muda mrefu, kuna kazi yoyote ambayo unaikumbuka kwamba mimi kuna kazi fulani nilifanya, yani sitasahau katika kazi zangu zote? Labda kuna tukio lolote ile ambalo unaikumbuka?
Kuhusu swala la kufanya kazi, mimi nimefanya kazi nyingi sana.
Kuna siku unaweza ukapiga muziki ukasema da, leo ilikuwa noma sana. Labda ulienda sehemu fulani, labda ulienda wilaya nyingine kabisa, mapokezi yako yakawa ni makubwa mno.
Ambao sehemu ambao sikutegemea kwamba watanipokea vile ilikuwa Songea. Nimeingia Songea ambao watu wengi walikuwa kwanza hawajabahatika kuniona. Wale wanapenda kusikiza tu mixer. Ambao nikasema da, huku mimi kweli naweza nikapiga muziki kabisa watu. Shukuru watu walikuwa wengi sana, watu walikuwa wengi na walienjoy. Nikasema da, kumbe vitu vingine hivi inawezekana mtu unajua kuna madj wengine mpaka leo kuwapigia simu, oya panda gari hapo, njoo Mtwara. Sema Mtwara huko, Mtwara sasa ndo mkoani huko. Mtu anaweza akaogopa. Ila mimi nilipoingia Songea nimepiga mzigo kujiamini mpaka wenyewe wakashangaa. Afu ma DJ walikuwa wengi wengi walikuja kuniangalia mimi. Afu nifanya vitu vya tofauti kutokana mimi nimekuja na vitu vingine tofauti na vile walivyovizoea. Kwa hiyo mimi naweza nikana wiki hii nikaja pale nikaja kijiji fulani kupiga muziki wiki hii. Wiki inayofuata mimi siji na vivo tena, nakuja na design nyingine. Kwa hiyo watu nakuja na idea nyingine tofauti.
Okay. Umeenda kupiga mziki mkoa mwingine kabisa ama wilaya nyingine. Umeenda labda mkoa wa Mtwara, umeenda Lindi, umepiga mziki Lindi. Upigaji wa Masasi na Lindi na Mtwara na Chingwea kwenye miziki hii ya kwetu Uswazi huwaga ni tofauti sana. Changamoto zipi ambazo mnakutana nazo?
Changamoto zipo. Kwangu mimi changamoto naona changamoto yani kama hakuna. Kwangu mimi naelewa muziki. Changamoto mimi sioni kama kuna changamoto yoyote. Kutokana ninajua kwamba yani paka leo mimi ukiniambia hapa sehemu gani unazopiga muziki kufanana, naweza nikakwambia. Yaani Lindi na Mtwara upigaji kama unataka kufanana. Na Chingwea na Mtwara hizo wilaya hizo kama zinataka zifanane hizo. Yaani upigaji wao kama unataka kufanana. Ila Tunduru na Newala upigaji wao unafanana. Ila Masasi upo tofauti. Masasi, mzigo wa Masasi upo tofauti kabisa. Hakuna usemo wa kufananisha. Upo tofauti. Ila yeye Masasi anapoingia sehemu zingine, kwa mimi naweza nikabadilika. Wewe unaelewa kwa sababu mziki wa Tunduru, mziki wa
Za Popo, labda wewe upigaji wako unaweza nikawa ni upigaji tu ule labda wa mtaani, ule DJ wa vigodoro. Labda kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi unaweza ukawaambiaje? Unaweza ukapiga klabu ama inakuwaje?
Sasa mziki una tofauti kitu kimoja. Unajua kila mtu anapiga mziki kutokana na mazingira aliyopo. Inawezekana nikapiga kwenye kidole mimi siwezi nikasema ni labda nipige mziki kama wa baa. Unajua baa nyimbo, mtu achagui nyimbo. Mtu anapiga nyimbo hizi, anapiga nyimbo hizi, anapiga nyimbo za Kongo, anapiga bongo flava za kawaida, anapiga mara makwaito, anapiga mapiano wakati mmoja.
Ila mziki kwenye kigodoro, kuna kigodoro kama kigodoro. Nikipiga mziki kwenye maolo wa kawaida, sasa hivi tunaanza na Bongo Flava, tunaenda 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 mpaka unafika muda wa singeli. Pia kwenye kigodoro lazima siku hizi uanze taarabu. Taarabu sample masingeli unapiga mbele. Pia siwezi nikasema kwamba watu huyu bora kila siku unatokana na mazingira. Kama napiga kwenye kigodoro siwezi nikapiga kama kibo au kama baa yoyote. Ila nikiwepo kila sehemu napiga na mazingira yaliyopo. Naweza nikapiga bao kasema da huyu ndo DJ yule ambaye nimemsikia kule. Huyu anajua sana. Hilo uwezo kanikuta kwenye kigodoro sema da huyu kwenye kigodoro atishi. Huyu kwenye kigodoro noma sana. Ila kila sehemu napiga natokana na mazingira.
Kutokana na mazingira. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi hata kwenye club.
Ya, anaweza kufanya.
Okay. Kwa wale ambao labda wanaweza akasema kwamba tunahitaji DJ katika wilaya ya Masasi, kwa hiyo wanaweza kawasiliana na wewe tu. Kama mtu anaweza kutafuta, mnaweza mkafanya kazi.
Ya, anaweza kwa ya tunaweza kufanya.
Labda asije akasema kwamba labda Popo yeye anapiga kwenye vigodoro. Kumbe una uwezo wa kuweza kupiga mpaka club.
Ya.
Umeshawahi kujaribu kupiga kwenye klabu za hapo Masasi?
Na hapa kwenye klabu hapa baadhi hapa nimewahi kufanya kazi.
Ama baa hizo zilizokuwepo hapo? Unakumbuka ni baa ipi ambayo ulifanya?
Kufanya kazi biara, nimefanya kazi Maenge Shimoni. Humo ndio ambao naona kufanya. Ila Maenge Shimoni nimefanya sana kazi. Sasa nimefanya kazi. Yeah.
Okay. Katika swala lako la DJ Popo, kazi ambazo unazifanya, unaamini uchawi?
Siamini uchawi. Kutokana na kitu kimoja. Uchawi bila kufanya kitu watu wakaaminisha wewe huwezi kuendelea kitu chochote. Leo hii hata kama kuna muziki wa bongo tunaweza kusema Diamond mchawi. Mimi siamini kwamba uchawi upo, ila anachokifanya yeye kazi nzuri ndio maana watu wanafanyaje wanampenda. Yeye kama uchawi mbona Harmonize hawezi kuloga akamfikia kama Diamond kama kweli uchawi upo. Yeah. Hivyo hivyo mbona kama ndio hivyo hivyo. Kama kweli uchawi upo. Maana kuna wasanii tunaona bongo hapo.
Yeah.
Mfano Harmonize anaimba, mbona yeye kama akaloga wewe kama Diamond. Ila yote ni muziki upo. Muziki upo.
Ma DJ wanapendwa sana na kina dada. DJ Popo, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapendwa sana na kina dada. Umeoa?
Mimi na mke bado sijaoa.
Una mke lakini bado hujaoa.
Bado sijaoa.
Changamoto zipi ambazo unazikumbana nazo labda ukiwepo kwenye mahusiano na unakotembea, unapozunguka huko unakutana na watu wa kila aina
Changamoto zipo tu, changamoto zipo. Unajua unakwenda kufanya kazi kila mtu au kila mwanamke anakuja na gia yake yote ambayo kushawishi wewe. Ila kama hutaweza kuepuka navyo basi utakuonekana wewe kila unakopita unatembea na mtu. Ila kama ukijua nyumbani nimemwacha mtu, wengine unapata malazi tu. Hakuna chochote unachokipata. Ila amini kama umeenda kwenye kazi, amini kazi yako, ukirudi nyumbani mwanamke yupo. Na kingine hao wengine wanamaliza hela tu. Ila mwanamke wa zamani ni wa kwako ulimwacha kule.
ambao umemwacha nyumbani? Popo, kwa hatua ambayo umefika sasa hivi, kwa jinsi ambavyo unafanya kazi zako, bado unatamani kuendelea kuajiriwa kwenye muziki ama ni DJ ambao wewe unaitwa tu kama kukiwepo na shughuli fulani mtu anaweza akakuita tu kaenda kufanya kazi, ama bado unahitaji kuendelea kumiliki sound ama kumiliki mtu fulani?
Mimi kunimiliki mtu ni swala tu la kawaida, ambapo mimi sasa hivi kuna muziki napiga ambao mtu ameniajiri. Ile endapo itapotokea kazi ya nje, nitamuuliza bosi kuwa je, tarehe fulani kuna kazi? Tarehe hakuna kazi, kaambia kama sawa hakuna kazi. Mimi nafanyaje? Nachukua kazi. Kwa hiyo ninatoka naenda kufanya kazi nje. Sio kwamba nikiwa nimeajiriwa kwenye muziki wa mtu siwezi kufanya kazi nje, naenda kufanya kazi nje. Ila natokana tu na tarehe ambazo zisizopatana. Kwa hiyo siwezi kusema tarehe fulani huku nimechukua kazi ya nje hapo kwa bosi, kwa muziki wangu wa kawaida una kazi afu nikauacha na kwa kitu ambacho sikiwezi.
Okay. Makubaliano yanakuwaje? Labda mnaingiaga mkataba au mnaitana tu kishikaji?
Makubaliano mimi na bosi.
Popo, sasa tuzungumzie kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao wanahitaji kuwa na ma DJ. Uko tayari labda kufanya kazi na msanii yoyote ambaye anahitaji kuwa na DJ?
Nipo tayari tukifika makubaliano, tupo tayari kufanya nao.
Okay. Mziki wa Singeli sasa hivi umekuwa ukitengenezwa sana na ma DJ. Tulitoka kuzungumza na Peter Mwaka akasema kwamba umeshamtengenezea biti nyingi. Labda ubunifu huu ukoje labda katika upande wako ukiwa kama DJ Popo? Kuna baadhi ya wasanii ambao wanaimba mziki wa Singeli wanatamani biti kama hizo. Kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi, unaweza kuambia vipi?
Mimi muda wote wanaonitafuta, mtu yote alikuwa na shida na mimi kufanya nao kazi, nipo tayari masaa 24. Na kikubwa tukifika mwafaka tu, naweza nikaja kumfanyia kazi ya aina yoyote. Yaani uimbaji anaotaka yeye yoyote, mimi naweza kumtengenezea beat ambao akapita nao safi.
Una wachaji kiasi gani cha fedha?
Hiyo makubaliano tu, sio chaji hela nyingi, ya makubaliano, mtu wote anapofika tunaelewana tu. Sio la kushtuka, sio kubwa sana, sio kidogo sana, kipo tu hapo.
Sio kubwa sana na wala sio kidogo sana, lakini ni pesa ya kawaida sana. Okay, kwa wale ambao wenye shughuli zao za mpeano wanatamani sana DJ Popo kafanye kazi nao, labda kwa wale ambao wanahitaji kukodi. Sasa hivi mtu anaweza kukodi kwa shilingi ngapi?
Na hiyo inatokana na mazingira, inatokana na sherehe.
Yaani nje ya muziki wako wewe kama DJ,
Hiyo kuna hapo kuna mambo matatu hapo. Kuna mkesha mpaka mchana, kuna ukumbini. Yaani kuna vitu vilila vitu vyote vina bei yake, na bei yake yote mtu anapokuja nampigia simu au anaponipigia simu, tunavyoelewana tunafika mwafaka. Kama atashindwa atashindwa, kama tutaelewana nitaenda kufanya kazi.
pesa yake sio ya kutisha sana.
Sio kutisha. Yaani sio kidogo sana, sio nyingi sana. Hivyo.
Ya kawaida sana. Okay. Popo, labda una neno gani kwa ma DJ ambao wanachipukia sasa hivi katika wilaya ya Masasi?
Mimi neno ninalo moja tu, waendelee kufanya kazi. Waachane mabifu wasiohusika. Waendelee kufanya kazi kama kazi kama kazi, watafanikiwa. Ila wakianza kubishana na mtu fulani, tatizo. Kushindana na mtu ambao asikushindanisha ni sawa sawa unabishana na mlima. Yeah.
Tunaelekea mwezi wa 6, ndio shughuli zinaanza kuchanganya katika wilaya ya Masasi. Umeandalia surprise gani?
Surprise zipo na siwezi labda nikasema labda nazianza kuzitangaza au nishazisema hapo. Da, tayari my idea watu washachukua. Surprise zipo mwezi wa 6. Popote utakaposikia DJ Popo yupo, naomba watu wakusanyike kwa wingi, waje kucheza muziki wa kawaida, waje kucheza muziki wa kufurahi. Na kila siku tutakuja na vitu ambao idea zingine zingine tofauti tofauti.
Kuna DJ yoyote ambao unamhofia katika wilaya ya Masasi?
Mimi hakuna, ila nafikiri tu kwamba ma DJ wote mimi ndo wananihofia, sio mimi ndo nanihofia na wahofia wao. Ila wote ndo wananihofia mimi.
DJ Popo bwana, mimi nikushukuru sana bwana.
Yeah.
Nikutakie mafanikio mazuri zaidi kwa mipango yako ya baadaye ya kazi zako, na nikushukuru sana kwa kuweza kuchukua time yako na kufika katika kipindi hiki, hususan tumekuwa tukizungumza na wasanii wengi tofauti, kulikuwepo na DJ Popo ambaye pia ni miongoni mwa DJ wakubwa kabisa ambao wanafanya vizuri katika wilaya ya Masasi. Ulikuwa unafikiri kwamba DJ Popo ni DJ ambaye anapiga kwenye vigodoro tu. Ni DJ ambaye anapiga kote kote. Kwenye mpira wanasema kama Gerrard anapiga miguu yote. Anaweza kupiga club, anaweza kupiga kigodoro safi kabisa. Nikushukuru sana mtazamaji wa Kuchele TV. Ila nikwambie tu kwamba usiache kusubscribe YouTube channel yetu ama kulike na kucomment kwa mawazo yako, mtazamo wako pia, yote hayo tunakaribisha pamoja na ushauri. Mimi naitwa Matthew Magasha. Shukrani sana Popo, kila la heri bana. Tumemaliza.